Tunaposema kwamba tutaishinda vita ya maisha, vita ya uchumi, vita dhidi ya magonjwa, vita dhidi ya dhambi, vita yote ile katika maisha, kwa uwezo wa Mungu tutaishinda. Tunamaanisha kwamba tutashinda kwa uwezo wa Mungu. Tutashinda hii vita kwa sababu tumezichukua silaha alizotupatia Mungu, na silaha hizi anazotupatia Mungu ni silaha ambazo zinatuhakikishia ushindi. Silaha ya kwanza anayotupatia Mwenyezi Mungu dhidi ya vita yote ile katika maisha ni ukweli, na silaha ya pili anayotupatia Mungu ni uadilifu, na silaha ya tatu anayotupatia Mwenyezi Mungu ni ile maisha ya ushuhuda, maisha ya kutangaza habari njema, kutangaza matendo ya Mungu. Hizo ni silaha ambazo Mungu anatupatia ili tuweze kushinda. Maandiko matakatifu yanasemaje kwanza? Waefeso sura ya 6 ya 13 hadi ya 14. Mtakatifu Paulo mtume anaandika hivi kwamba kwa sababu hiyo vaeni silaha anazowapeni Mungu, ili siku ile itakapofika mweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha pambana mpaka mwisho mtakuwa bado imara. Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama ukanda viunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema iwe kama viatu miguuni mwenu. Ukweli, uadilifu na hamu ya kutangaza habari njema ni silaha za Mungu ambazo zinatupatia uhakika kwamba katika vita yote ile tutashinda. Tufanye nini basi wapendwa, katika kuzipokea silaha hizi? Katika ulimwengu wa sasa, silaha hiyo ya ukweli inahitajika sana. Tunahitaji kufungua macho yetu wapendwa, tunahitaji kufungua milango yetu ya fahamu, kufahamu jinsi mambo yanavyokwenda, kufahamu adui yetu ni nani. Hivyo basi, inapotokea suala la kujifunza, wapendwa, tulikimbilie. Inapotokea kwamba kuna semina mahali fulani inatolewa, kwa gharama yote ile tuifuate. Inapotokea kwamba kuna kitabu kina maarifa, maarifa haya yanaeleza juu ya afya, juu ya uchumi, juu ya kitu chochote kile, twende tukakichukue, maana hiyo ndiyo silaha. Utakuja kuona kwamba kama tukizingatia ukweli, gharama za maisha tunazotumia kuishi zitashuka. Lakini tusipozingatia ukweli, tutazidi kuwa watumwa, watumwa wa kitu ambacho hatukifahamu, watumwa wa kitu ambacho kila wakati kinatufunga shingo zetu na kuturudisha nyuma. Lakini tukiuzingatia ukweli wote ule, tutashinda.